About Bongo TV.
Inaelezwa ya kwamba Simba wamejifungia kwenye hoteli moja jijini Dar es Salaam kwa siku mbili, huku ubishani ukiwa mkubwa kuhusu mambo mawili. Karibu nikufahamishe ni nini ambacho kinaendelea kwenye tetesi hizi za usajili, lakini pia kuhakikisha kwamba kila timu inafanya usajili mzuri ili ligi inapoanza kuwe na upinzani mkubwa ambao kila mtu anatamani kuchukua ubingwa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, na bonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Unaambiwa kwamba na unaelezwa mabosi wa Simba wamejifungia kwenye hoteli moja katika jiji la Dar es Salaam kwa siku mbili, huku ubishani ukiwa mkubwa kuhusu mambo mawili. Mabosi wa timu hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah aka Try Again walianza vikao hivyo Ijumaa iliyopita kwa makubaliano kuwa kitakuwa cha siku moja, lakini kutokana na uzito wa hoja walijikuta wakikaa siku mbili na bado hawajamaliza. Moja ya jambo ambalo Simba walijadili ni swala la usajili kwa ajili ya michuano mipya ya Super Cup, lakini pia maandalizi ya kambi yao kabla ya msimu ujao kuanza. Chanzo cha ndani kutoka ndani ya kikao hicho kinasema kuwa mabosi walibishana kuhusu aina ya usajili waliokuwa wakifanya, huku wakihusisha na vigogo kadhaa ambao watapambana nao kwenye Super Cup kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly na hata Wydad Casablanca. Tulijadili mambo mengi, lakini kubwa ni usajili kwa ajili ya mashindano ya Super Cup yanayoanza mwezi Agosti. Hapa tulijadili mambo mengi, lakini ugumu pia wa ratiba. Wajumbe walikuwa wakali kwa kuwa wanaamini mashindano haya ndiyo yataonyesha tuna kikosi cha namna gani, kwa kuwa tunakwenda kupambana na vigogo wa Afrika, huku hakuna timu ndogo, ndiyo maana unaona tumekaa muda mrefu, alisema bosi huyo na kuongeza, hata hivyo, ishu ya kambi naona tuliimaliza kwa kuwa wengi walipendekeza timu iende Uturuki baadaye mwezi ujao. Bado tunajadili, lakini hii limeshapita, labda kuwe na ishu nyingine. Chanzo hicho kinasema kuna wachezaji nafikiri ni watatu tayari wameshawasajili, klabu inasubiri dirisha lifunguliwe ndio watangaze rasmi. Kuna utaratibu umewekwa, wengine tunaendelea kubishana ili kuhakikisha tunapata wale bora, kwa kuwa fedha za Super Cup zipo, hivyo hakuna shida sana. Huyo ni moja ya kiongozi wa Simba ambaye alifunguka kuhusiana na kikao hicho. Kitu gani ambacho alizungumzia? Anasema ya kwamba kitu kikubwa ambacho alizungumzia ni usajili kuelekea Super Cup, kwa sababu Super Cup inakutanisha vigogo barani Afrika. Lakini pia aliongelea swala zima la kambi, wamekubaliana kwamba kambi wanaenda Uturuki na swala hilo halina shida. Lakini pia inasemekana kwamba kuna wachezaji watatu tayari wameshawasajili, wanasubiri tu dirisha la usajili lifunguliwe ili waweze kuwatambulisha rasmi, kwa sababu kuna utaratibu. Simba wamejipanga kweli kweli. Safari hii hawataki masiara kwenye timu yao, wanataka kuhakikisha kwamba wanarudisha heshima yao, kuhakikisha wanachukua makombe ya hapa ndani na ikiwezekana hata nje. Ndio maana unaona heka heka ni nyingi kwa wapinzani wenzao kule Dar es Salaam Young Africa. Wao wameshaachana na kocha wao Nasreddine Nabi. Tetesi zilikuwa ni nyingi kuhusiana na wachezaji wengine ambao wanawasajili, lakini pia kuna tetesi kuhusiana na Mayele kuondoka ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa. Yote hayo yakiwa wanazungumzia kuelekea msimu ujao. Tutatamani kufahamu ni nini ambacho kitaendelea baada ya msimu ujao kuanza. Je, Mayele atabakia Dar es Salaam Young Africa? Simba watamleta nani? Watashusha vifaa gani? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjimbo wa burudani. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification zetu. Asante, endelea kuifuatilia About Bongo TV. Kikao cha Simba kimekaliwa siku mbili ili kuhakikisha ya kwamba wanaweka mambo sawa. Je, wapinzani watakaa siku ngapi?
About Bongo TV.